Nakukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jiji la Kamari. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 ni pale ambapo Dennis Kijazo alikuwa amefika ofisini kwa waziri mkuu ambaye alikuwa ndo kwanza siku ya kwanza ofisini kwake kwa mtu huyo na kuomba kukutana naye. Alikuwa ni mtu mkubwa sana ndani ya taifa ambaye hakuwa na uwezo wa kuweza kumkatalia jambo kama hilo, ingeonekanika kuwa ni dharau kubwa sana kwa upande wake. Mheshimiwa, imekuwa ghafla sana, sikutegemea kabisa kwamba mtu kama mimi naweza kutembelewa na wewe. Aulisha kuwa waziri mkuu wa nchi, kwa nini hujiamini? Na niseme ni fahari sana kwangu kutembelewa na wewe. Uko upande gani bwana Mtadei? Unamaanisha nini? Usifanye kwamba ni mgeni sana kwenye hiki kinachofanyika. Habari sijakuelewa. Unaweza kwenda kwenye pointi yako moja kwa moja. Nimekuuliza umechagua upande gani wa kuichanga karata yako. Mimi nalitumikia taifa na rais wangu, sasa habari za kuchagua upande wa kwenda zinatokea wapi? Hautamani siku moja kuingia ikulu labda? What? Awe ni msomi mzuri sana, hebu acha kujifanya kwamba wewe ninachokisema hapa. Sijawahi kabisa kuwaza kuwa rais wa nchi. Then kwa sababu unaweza kuwa kivipi? Unajua cha kufanya? Oh, F no. Niliwahi kukufuata kwa mara ya kwanza kwa kutuma watu wangu kwa umekataa kufanya kazi na mimi wakati mimi ndiye ambaye nilikuwa nimekuwa kwenye nafasi ya kuwa DCI. Unajua kwa nini sikukutoa? Hapana, labda ulikuwa unavutiwa na utendaji wangu wa kazi. Nani anayejali utendaji wako wa kazi bwana? Nobody gives a shit, Justin. Kwa hiyo unataka kumuua rais wa nchi yako ndio? Yes. Siwezi kuruhusu wewe kukamilisha hili na nitahakikisha kwamba hili jambo linafika mara husika. Hivyo nahisi kwamba kuja kwangu hapa nimekurupuka au nimekuja kukubembeleza? Unaweza kunitisha sio? Nina mpango wa kufanya kuwa rais wa nchi mara baada ya huyo Changudoa kufa kwa sababu wewe ni mtu smart sana. Ila kama hautataka hilo basi nitaiua familia yako yote kisha wewe utakuwa mwisho. Nitakuua Dennis. Usije kabisa ukajaribu kugusa familia yangu. Na hapa nitakuwa kwa mikono yangu mwenyewe. Au wakati ambao upo unanitisha hapa, piga simu nyumbani kwako. Waziri mkuu akashtuka sana, ilikuwa ndio siku ya kwanza kabisa kazini, lakini ilionekana kuwa ni siku ilianza vibaya sana kwa upande wake. Alishika simu yake na kupiga simu nyumbani kwake. Simu ilipokelewa na mkewe akiwa analia. Alidai kwamba mtoto wake wa mwisho wa kike ambaye waziri mkuu huyo alikuwa anampenda sana alikuwa anatoka damu puani na kutoa povu. Alimwangalia Dennis Kijazo kwa hasira sana na kumpa taarifa mkewe kwamba angemrudia kwa dakika moja tu, huku mwili wake ukiwa umejaa jasho kweli kweli. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu hii hapa ya 9 ya msimu huu hapa wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Mtunzi akiwa Fabian Babuya, director ni Nyuma Mike, Simulizi Mix ndo andaji. Kupitia YouTube channel Simulizi Mix unaipata na kupitia Android application inaitwa SMX hapo kuna unaipata mpaka mwisho kabisa msimu wa pili unapatikana hapo. Kama huwezi kuipata SMX hapo au hujui jinsi ya kutumia, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 tukujuze namna gani ya kuweza kupata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya 9 msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Karibu kwa burudani zaidi. We mshenzi, umemfanya nini mwanangu? Aliongea kwa hasira akiwa anamrukia na kumkwida Dennis Kijazo shingoni akiwa na uchungu sana. Jinsi unavyozidi kupoteza muda wako ndivyo unazidi kuwa na nafasi ndogo zaidi ya kumuokoa mwanao. Tafadhali sana, nakuomba usimuue mwanangu. Alimbembeleza huku akiwa anapiga magoti. Sumu ambaye amepewa inao kwa dakika 30 na kwa sasa hivi zimepita dakika kama 10 hivi. Hivyo ni dakika 20 za kuongea kikubwa, na kama dakika hizo zikiisha ikiwa bado umekaza kichwa chako, basi utakuwa umemuua mwanao kwa mikono yako mwenyewe. Ameanza kutokwa na damu puani, kisha masikioni, na mwisho wa siku ataanza kukakamaa hivi na kukauka kabisa kama kakaushwa na umeme. Napo ni kwa sababu tu kwamba amewekewa kiasi kidogo sana cha sumu, ila kama ingelikuwa ni kubwa basi angelikuwa amekwisha kufa sasa hivi. Nani kafanya hili jambo Dennis? Na watu kila sehemu ndugu yangu. Pesa ni kitu kizuri sana, lakini pesa ni kitu kibaya sana. Pesa inanunua imani ya mtu. Pesa inawanunua watu na kuwabadilisha, hivyo wanadamu wanaangalia mlipaji mkubwa ndiye ambaye wanamwabudu. Kwa hilo unahisi kwamba wafanyakazi wako na walinzi wako unaweza kuwafanya wajitoe hata kufa kwa ajili yako? Unataka nini Dennis? Nahitaji wewe upande wangu. Nasikia kwamba leo jioni wewe unakutana na Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais ambaye naye pia ameanza kazi leo. Kwa kitu ambacho nakitaka ni wewe tu kunipa taarifa zote ambazo zitakuwa zimeongelewa leo na mipango itakayokuwa imekuwepo, lakini kila siku utakuwa unanipa mrejesho wa kila kitu kinachoendelea.
Ila zingatia kwamba usije ukanidanganya, maana muda wote nakufuatilia. Hata hapo ofisini kwako usipaamini sana, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba mlipaji mkubwa ndiye ambaye anasikilizwa zaidi kuliko mtu yote yule. Baada ya hapo, kama ukitekeleza haya yote, huyu malaya akifa basi ikulu inabaki kwa kwenye mikono yako. Na makamu wa rais bado sijaongea naye, ila yeye nampigia simu hapa sasa hivi. Kama akigoma basi sitakuwa na muda wa kumbembeleza, kwa sababu nilikuwa namhitaji mmoja tu kati yenu. Ila kama yeye akigoma basi atakufa muda sio mrefu. Nahitaji serikali iwe na watu ambao wananisikiliza mimi, hivyo kwa ambaye anahitaji kuwa kinyume na mimi basi lazima tu awahi kwanza kupumzika, awaachie uwanja wanaokuwa wanajua namna ya kuweza sahihi ya kuweza kuzichanga rata zao bila wasiwasi ule wote ule. Mponye mwanangu, nitafanya kama ulivyotaka wewe. Asio ninavyotaka, sema kwamba tunavyotaka, kwa sababu kuanzia sasa hivi mimi na wewe ni washirika, lakini pia tutakuwa ni marafiki. Mbali na hilo, ukifanya hiyo kazi yako vizuri, kila mwezi utakuwa unaingiziwa mabilioni ya pesa kwenye akaunti yako ambayo nahitaji uniandikie hapa sasa hivi. Mzee huyo alikuwa ameongea akiwa anatoa simu yake mfukoni na kutoa maagizo mtoto wa kiongozi huyo aweze kupewa dawa, kwani mazungumzo yalienda vizuri. Wakati huo waziri mkuu alikuwa anamalizia kuandika akaunti namba yake kwa ajili ya pesa, na baada ya hapo alipiga simu haraka haraka nyumbani kupewa majibu kwamba mwanae alikuwa amepewa dawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hata kazi alishindwa kufanya vizuri, akaamua kurudi zake nyumbani kwa mwanae ambaye alimpenda sana. Baada ya kumalizana na waziri mkuu, mheshimiwa alitoweka ndani ya eneo hilo ili kuendelea na mipango yake mingine. Siku hiyo kazi alikuwa amepanga kuifanya yeye mwenyewe bila hata kutuma mtu, hivyo safari yake ilikuwa ni kuelekea kwa makamu wa rais ambaye naye hiyo ndio ilikuwa ni siku yake ya kwanza kabisa kuweza kuingia ofisini, Mheshimiwa Cassian Ndepo ambaye kwa mara ya kwanza alikuwa ni IGP. Mheshimiwa, karibu sana. Nashukuru, nikupe hongera sana kwa kuweza kuanza majukumu ambayo kwa sasa hivi yanakufanya wewe kuwa ni mtu wa pili mwenye nguvu zaidi nchini. Nashukuru sana, lakini pongezi za dhati kabisa nikupe wewe, maana kama usingenipa ile nafasi ya IGP mpaka sasa hivi nisingeonekana na kuweza kulitumikia taifa langu kwa moyo wote. Ni kawaida sana na ni jambo zuri mno pale ambapo mtu unakumbuka kule ulikotoka. Na kujua vizuri sana mheshimiwa, huwezi kupoteza muda wako kuja hapa bila issue za muhimu. Kuna kitu gani ambacho naweza kusaidia? Na ni vyema sana kama umeanza kunijua sasa. Ni kweli kabisa kama unavyoongea wewe kwamba huwaga sipotezi muda sehemu ambayo haina manufaa kwangu. Nipo hapa kwa kuhitaji kufanya kazi na wewe. Sijakuelewa. Au siwe na haraka sana, utanielewa tu. Na kusikiliza mheshimiwa. Unaweza kuniambia kwamba mpaka sasa hivi uko upande gani wa shilingi? Au unaweza kuniweka kwenye lugha ya kawaida tu ili nikuelewe. Namaanisha kati ya rais na mimi uko upande gani? Mheshimiwa Rais mwenyewe uko madarakani, alafu leo unaanza kuniuliza niko wapi wakati unajua kabisa kwamba nimekula kiapo cha kuitumikia serikali ambayo kiongozi wangu ni rais mwenyewe. Hivyo moja kwa moja lazima tu nimchague yeye. Unamaanisha kwamba mimi unanikataa? Wewe na ukataa nini sasa? Yaani nataka ufanye kazi chini yangu mimi. Hilo haliwezekani mheshimiwa. Asijaje kukuomba. Hilo ndilo jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kuweza kulizingatia. Hata mimi najua kwamba wewe huaga sio mtu wa kuweza kuomba mtu kwa lolote lile. Na bado unaleta ubishi, mzee. Na sasa ushatoka kwenye mifumo ya serikali, hivyo utakuwa unaheshimiwa kama mstaafu. Kuna kitu gani hasa ambacho umekisahau huku mpaka unataka kutengeneza utimu na rais? Kwa hiyo kupewa nafasi ya kuwa makamu, umeanza kujiona kwamba taifa hili unalijua sana, sio? Asijasema kwamba nalijua, ila huo ndo uhalisia wenyewe. Najua tangu mwanzo juu ya udhalimu wako na ushenzi wako ambao ulikuwa unaufanya, na sikuwahi kabisa kupendezwa nao kabisa. Ikafika mahali nikawa natamani hata nipate mtu ambaye anaweza akapigana na wewe ili niungane naye niumalize kabisa ujinga wako. Na namshukuru Mungu rais amejitoa kwa hilo, hivyo nitamuunga mkono kwa 100%. Kitu cha kushauri ni kwamba achana kabisa na kila kitu na kisha ukamwombe msamaha mheshimiwa rais. Nina imani hili jambo litaisha mapema sana, ila kama ukiwa mkaidi madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa zaidi hata unavyofikiria wewe. Mheshimiwa alitabasamu na kusimama akiwa anazunguka ndani ya ofisi hiyo. Niliwahi kuona vijana wengi sana kama wewe ambao kwao ushupavu ulionekana kuwa ni sifa ya kutaka kusifiwa na wananchi. Waliwahi kuwepo ambao walijiita ni wazalendo na kuamua kujitoa sadaka kuhitaji kuweka mashindano na mimi kama ambavyo unavyojigamba wewe hapa. Lakini najua kwamba wako wapi hivi sasa tunapokuwa tunaongea mimi na wewe. Hawezi kuwepo. Wengine walikufa na familia zao, wengine familia zao zilikufa kisha wao nikawacha wakiwa wanaishi. Asa kwa wewe hapo unahisi ni kipi unaweza kufaa kijana ambaye nimekuweka kwenye madaraka ya kuonekanika mwenyewe?
Aliongea kama utani hivi, ila alikuwa anamaanisha sana mheshimiwa, huku akiwa anazikagua picha mpya za makamu ambazo zilikuwa zimewekwa siku hiyo ndani ya ofisi yake. Hakuna kitu ambacho unaweza ukanitisha nacho Mr. Dennis. Naomba pia utoke kwenye ofisi yangu kwa sasa, nina kazi za kufanya, sitaki kabisa huu upumbavu wako kuusikia tena. Bwana mdogo, wewe ndio unanikoromea mimi na kutaka kunitoa kwa nguvu kwenye ofisi yako? Hata rais wako hana huo uwezo wa kufanya hivyo. Kwa sababu umegoma kwa njia ya amani, basi sitakuwa na lawama hapo baadaye. Uwe na kazi njema. Aliangalia saa yake kisha kama amemsogelea makamu wa rais na kusikitika huku akiwa anampiga piga mgongoni na kutoka ndani ya ofisi. Makamu wa rais alibaki amesimama asimalize mtu huyo, kwani alikuwa anaongea vitu ambavyo havikuwa vikieleweka kabisa kwa upande wake. Basi bwana, usiku walikuwa wamekutana watu watatu kwenye chumba cha mkutano kuweza kuzungumza mambo mazito sana kuhusu taifa lao. Mheshimiwa Rais alikuwa amewaita makamu wake pamoja na mratibu mkuu wa shughuli zote za kiserikali ambaye alikuwa ni Justin Mtadei, waziri mkuu. Chumba kilikuwa kimya sana, wote wawili wakiwa wanasubiri rais aanze kuongea. Aliangalia kwa zamzamu kwa muda kidogo kisha akawa ameanza kuongea. Sababu kubwa ambayo imefanya mpaka leo mpo hapa ni kwa sababu nawaamini. Siwezi kusema kwamba eti nawaamini kwa asilimia zote 100, ila naweza kukiri kwamba nafsi yangu imeamua kuwaamini sana, na ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi kuwapa hizo nafasi kubwa ambazo nilikuwa naweza kumpatia mtu yote yule. Lengo la mimi kuwaweka hapo sio kwa sababu ya kunilinda mimi wala kuyalinda maslahi yangu binafsi. Hapana, bali kuyalinda maslahi ya Tanzania ambao ndio wamiliki halali wa taifa hili. Huenda nisieleweke kirahisi sana kwamba nataka tujilinde na nani, ila kuna watu ambao walifanya taifa hili kuwa lao. Watu ambao walihisi kwamba nchi wanaweza kuigeuza na kuifanya chochote kile ambacho nakuwa nakitaka wao. Wanadhani bado wataendelea tu kufanya hivyo, lakini kwangu nimeona kwamba haya yanatosha kwa sasa. Tunataka taifa ambalo linakuwa na uhuru kwenye kila kitu kufanya mambo yake, na sio watu fulani tu kukaa na kujiamlia tu juu ya nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Mtu hapa anaenda kupambana naye ni Dennis Kijazo, ambaye ni mtangulizi wangu mimi. Ni mtu ambaye mazingira mengi sana ameandaa kwa ajili yake na familia yake, na ni mtu ambaye anahitaji taifa hili liwe la kwake na familia yake na marafiki zake tu, ambao kwa muda mrefu sana kwa pamoja wamelitumia taifa hili kuweza kujichumia mali zao wenyewe bila kujali hali ya wananchi ipoje. Hivyo nyie ni watu ambao nimewaweka kwenye hizo nafasi ili kwa pamoja tuweze kupigana na kuwatoa watu hawa kwenye ramani ambazo walikuwa wanazichora. Nimeanza na kulipua jengo ambalo ndio alikuwa ni makazi yao makuu ambayo walikuwa wanafanyia kila kitu. Mheshimiwa akatulia baada ya kumaliza kuongea ambacho alikuwa amekusudia, huku wanaume wawili wakiwa wanamsikiliza kwa umakini sana na hakuna hata mmoja ambaye alionyesha mshtuko juu ya alichokuwa amekiongea, mpaka yeye mwenyewe alibaki ameduaa. Mnajua kuhusu hili? Alilazimika kuwauliza watu hao. Makamu wa rais alikohoa kidogo na kujiweka sawa ili kumpa rais kile ambacho alikuwa anahisi kitakuwa sawa kwa wakati huo. Mimi nimetembelewa na Dennis Kijazo mheshimiwa. Lini? Leo. Alikuwa anataka nini kwako? Alikuwa anahitaji nikusaliti wewe kisha niungane na yeye. Kuna ulazima mimi kujua uko upande gani? Tangu siku ile nimekula kiapo, basi damu yangu itamwagika nikiwa nalipigania taifa langu. Nimemjibu waziwazi kwamba mimi siwezi kabisa kumpinga rais wangu, hivyo sina kitu ambacho naweza kumsaidia yeye. Licha ya kunipa vitisho vingi sana, lakini mimi nilimruhusu yeye kufanya kile ambacho angeona kwamba kinampendeza. Amekupa kitisho gani kuhusu familia mheshimiwa? Oh shit. Umewasiliana na familia yako? Ndio, wakati nakuja huku nilikuwa nimetoka nyumbani, wako salama na nimeimarisha sana ulinzi. Makamu wa rais akawa ameongea kwa kujiamini sana, lakini rais alionekanika kutikisa kichwa. Alikuwa anamjua vizuri sana mtu huyo na namna jinsi alivyokuwa anawamiliki watu, hivyo jambo la makamu kusema familia yake ilikuwa salama kwa sababu tu eti alikuwa ameweka ulinzi hakuwa sawa kabisa hata kidogo. Na huenda kama angelijua hilo basi angechukua tahadhari kubwa sana zaidi. Rais hakutaka kumshtua, akamgeukia waziri mkuu. Vipi kuhusu wewe? Waziri mkuu alitulia kwanza, maana akili yake ni kama vile ilikuwa iko mbali sana. Anataka nikuue wewe. Umekubali juu ya kazi yake? Ndio. Makamu wa rais alishangaa sana. What? Yeah, siku zote ukitaka kumkamata ndege usitumie nguvu. Tafuta nafaka tu ambazo anazipenda yeye, kisha utazitumia hizo kirahisi sana kuweza kukamilisha kazi yako. Ukiwa unamaanisha kwamba atahisi kwamba mimi niko upande wake, ila mimi ndiye ambaye naweza kutumika kumteketeza. Nilimkubalia nikiwa na mipango miwili. Kwanza, kuhakikisha kwamba anacheza mbali na familia yangu ili kichwa kisiwe na mawazo nitakapokuwa nafanya kazi, lakini pia nilikuwa nahitaji aniamini. Maana ni kwamba atakuwa ananialika mpaka kwenye baadhi ya kazi zake, na ndipo nitakapojua mambo yake mengi sana, na nadhani kwamba tutakuwa na mwanzo mzuri sana wa kuweza kumaliza. Hakuna mtu ambaye anampenda yule mzee kwenye nchi, labda vipofu tu ambao hawezi kabisa kuona anayofanya. Safi sana, umetumia akili kubwa sana. Nadhani kwamba sikufanya makosa kuwaweka hapo, japo ulikuwa ni ushauri wa Meja Jenerali Francis Mboye kabla ya Jaffa. Anahusikaje kwenye hili? Yule ndiye ambaye alitengeneza huu mpango. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao tupo nao. Ndio, tunaweza kuwajua. Tumeshakuwa washirika, hivyo mtawajua tu. Wa kwanza ni Maxi. Huyu ni mlinzi wangu wa kiume, na wa pili ni Bilali na kundi lake ambalo wanaitwa Dragon Boys. Hao wote walikuwa ni vijana wa Francis Mboye na ni makomando. Wapo watatu, ila wanatosha kuifanya kazi yote itakayohitaji akili na mabavu kwa pamoja. Lakini pia huyo Bilali atakuja kutupa jina au majina ya watu wengine ambao watatupa msaada katika ile ambayo mzee alimwachia yeye peke yake. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaweza kusema tumejiandaa kwa hili? Ndio. Ni kipi ambacho kinafuata labda? Ni kwamba kwa sasa hivi nasubiri Max akutane na Bilali, kisha baada ya hapo tutakutana wote kwa pamoja, na baada ya hapo ndipo tutakapoanza kuitekeleza hii kazi rasmi. Kuna majina ya watu wawili ambayo yamejitokeza katikati, ambao ni gavana wa Benki Kuu na Madilu Mpagazi ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana ndani ya taifa hili. Lakini pia Laurent Mande ambaye alikuwa ni gavana aliyepita anadaiwa kwamba yupo hai na anaishi. Hivyo tutakuwa tunafanya kazi zote kwa wakati mmoja kwa kugawana majukumu, na kazi za kwanza kabisa itakuwa ni kuanza na hawa wa pembeni kwa kuwaua wote, na baada ya kuhakikisha kwamba hakuna kitu tena ambacho kinaweza kutokea, ndipo tutamfesi yeye moja kwa moja na kumuua na watu wake wote ambao watakuwa wamebaki. Max na Bilali wanakutana lini na mpango unatakiwa kuanza lini mheshimiwa? Waziri mkuu aliuliza akionekana kabisa kuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kulijua jambo hilo. Nitawapa taarifa kuhusu hilo, lakini na nyie kwa sasa hivi kila mtu anatakiwa kuweza kuanza kuifanyia kazi, ikiwa ni kukusanya taarifa zote za mtu huyu na watu wake. Maana naamini kwamba mna vijana wenye uwezo mkubwa sana, na kama mtapungukiwa vijana basi mtanipa taarifa niweze kuongezea. Sawa mheshimiwa, lakini huyu mtu ni mkubwa sana, huoni kama kifo chake kinaweza kuleta utata na kutuchafua kama taifa? Hilo nalijua vyema kabisa na mniachie mimi. Siku ya mwisho nitamuhitaji akiwa hai kabisa, mzima wa afya, ili afe kifo ambacho hakuna mtu hata mmoja ambaye ataweza kuhisi chochote kile zaidi tu ya kuamini kwamba amekufa kihalali. Nchi ilikuwa inasubiri kwa hamu sana kubwa mno kuweza kumpata rais wa aina yako. Na kwa hili najua Tanzania itakuwa kwenye mikono salama sana. Hatutaki kuanza kujipongeza mapema sana namna hii, kwa sababu hii ni vita ambayo yeyote yule anaweza kufa kati yetu. Kumbuka huyu mtu anaijua serikali hii kuliko sisi wote hapa, kwa sababu ameiendesha kwa miaka 10 akiwa kama kiongozi mkuu. Hivyo usije ukaona kwamba ukimya wake ukajua kwamba amekata tamaa. Huko aliko yeye naye pia anajiandaa na kutundia mipango mizito sana. Kwa jambo la muhimu sana ni kutanguliza uzalendo mbele kwanza kabla ya jambo lolote lile. Mungu atulinde tuweze kukamilisha kazi hii. Mungu ibariki Tanzania. Walitikia kwa pamoja, kisha rais akamewaruhusu wanaume hao waweze kuondoka hapo Ikulu. Baada ya kufika nje ya ofisi hiyo, waziri mkuu aligeuka na kutamka, tumia imani ya mtu ili kumfanya kuamini. Kufanikisha hilo unatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba yeye anakuamini kwanza, kisha unaitawala akili yake. Rahisi sana. Waziri mkuu akiongea kwa msisitizo huku akiwa anatabasamu na kutoweka hilo eneo. Saa 7:25 usiku, Maxi alikuwa anatembea taratibu ndani ya mitaa ya Kariakoo. Alikuwa anategemea kutumiwa lokesheni ya mheshimiwa rais, lakini mpaka zinabakia dakika 5 tu za kuweza kukutana na mtu ambaye alikuwa ameambiwa akutane naye, hakuwa ametumia hiyo location. Na wakati huo alikuwa ameshika barabara ya Mnazi Mmoja kuelekea kwenye makutano ya barabara ya Mnazi Mmoja na Gerezani, Karume na Msimbazi. Alikuwa ameshika simu yake akiwa anaangalia kwa umakini wakati akiwa anakaribia kufika kwenye hayo makutano. Alisimama baada ya kuhisi kwamba simu yake haikuwa sawa. Simu ilikuwa nzito sana, tofauti na alivyokuwa ameizoea siku zote. Hali hiyo ilifanya taa nyekundu kuwaka kwenye kichwa chake baada ya kujua kwamba hapakuwa salama sana ndani ya hilo eneo. Usalama ndani ya hilo eneo ilikuwa mdogo.
Aliangalia vizuri na kugundua kwamba dakika 10 zilizokuwa zimepita simu hiyo ilikuwa imehakiwa bila mwenyewe kujua. Alitabasamu na kusikitika sana, maana alikuwa ni mzembe sana siku hiyo, kitu ambacho kilikuwa kosa kubwa sana anapokuwa yuko mazingira hatari kama hayo. Akarudisha simu yake mfukoni na kusimama pembezoni mwa duka moja hivi akiwa ameegamia nguzo na kufumba macho. Masikio yake yalikuwa yuko makini sana kusikiliza kila ambacho kilikuwa kinakuja eneo hilo. Mwili ukamsisimka sana na kumfanya asimame na kuhema kwa nguvu baada ya kuhisi kama vile kuna upepo ulikuwa unakuja kwa kasi sana ndani ya sehemu hiyo ambayo alikuwepo. Alijivuta pembeni kidogo tu, ulisikika mlio mkali sana wa kitu kikigonga kwenye nguzo ya umeme. Aliangalia kwa umakini na kugundua kwamba kilikuwa ni kitu kama cha saa hivi, lakini pembezoni kilikuwa kina vitu vyenye ncha kali sana kiasi kwamba kama kingezama kwenye mwili wake ingelikuwa ni hatari sana kwake. Akiwa anashangaa kutaka kujua kwamba ni nani ambaye alikuwa amefika ndani ya hilo eneo, umeme ulikatika ghafla. Alishangaa sana eneo hilo kutokuwepo kwa mlinzi hata mmoja. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba wenyewe walikuwa wamefika mapema hata kabla yake na kuweza kusafisha hilo eneo, hivyo hata yeye wakati anafika walikuwa wamemuona vizuri sana. Akiwa anaendelea kujiuliza, alipokea maumivu makali sana kwenye bega lake bila kuelewa kwamba mtu ambaye alikuwa anamshambulia alikuwa anatokea wapi. Kabla hajatua chini alipigwa na buti lingine kali sana ambalo lilimzoa mpaka katikati ya barabara ambapo alitua kwa mkono mmoja na kuzunguka kwa nguvu sana, kisha akawa amekaa sawa akiwa kwenye mavazi meusi. Mwanaume alisimama vizuri na kujinyosha pale ambapo alikuwa ameguswa na mwanaume huyo, huku akiwa anazungusha koti lake kubwa sana na kutoa shoka ambalo aliliweka pembeni, kwani alipewa maagizo kwamba anatakiwa kuongea na musika, hivyo hakuona sababu ya msingi yeye kuweza kutumia shoka, maana ingelikuwa ni kufanya mauaji. Umerudi ghafla sana hiyo sehemu tu ambayo walikuwepo ndipo alipomuona mwanaume mmoja akiwa na simu yake anaibonyeza. Bila shaka huyo ndiye ambaye alikuwa anacheza michezo yote hiyo ya kuhaki simu yake na kukata hata umeme pia. Walikuwa ni wanaume wawili tu ambao walikuwa wametazamana kwa hasira sana. Aliyewatuma yuko wapi? Akauliza swali rahisi sana, lakini nani ambaye angemjibu swali lake? Hakutaka kabisa kuwa na maneno ya kwenye kanga, bado alikuwa anapaswa kujibizana kiume. Aligundua kitu ambacho kilikuwa kinahitajika hapo, hivyo akaurudisha mguu wake mmoja nyuma na kuweka vizuri kuwapokea wanaume hao ambao walikuwa wamekuja kwa pamoja wakiwa wanazunguka kwa kasi kubwa sana ambayo ilimfanya arudi nyuma. Mwanaume mmoja alikuwa anakuja kwa kasi akiwa anazunguka chini huku mmoja akiwa juu. Alijigeuza kutaka kupita katikati yao lakini hakufanikiwa baada ya kupigwa na ngumi tatu za nguvu, lakini hata yeye mwenyewe hakutoa kinyonge baada ya kugeuka kwa kasi na kumtandika mwanaume mmoja na mabuti mawili ya kifua ambayo yalimtupa mbali sana. Aliyekuwa na saa ya chuma kwenye mkono wake alirudisha kwa nguvu sana na kuanza kumfuata Max, lakini saa hiyo ilidakwa na kurudishwa kwake, hali ambayo ilimfanya aache kushambulia kwanza na kuamua kujilinda na kukwepa saa yake mwenyewe ambayo ilimbalaza kwenye shavu lake. Ila kwa bahati mbaya sana, wakati anageuka baada ya kuikwepa saa hiyo, alichotwa na mtama bila hata kutarajia. Wakati anashuka chini alipigwa na buti baya sana la uso ambalo lilimburuza kwa hatua kadhaa hivi, akabaki chini na kugumia kwa maumivu. Aliyekuwa kando yake alizunguka na double kick ya hatari ambapo teke moja Maxi lilimkosa na jingine likawa limetua kwenye mbavu yake na lilionekana kumuingia vyema kwa namna jinsi alivyoitikia, ila naye akilirudisha ngumi nyingi sana za kifua ambazo zilimfanya mwanaume huyo kuhema na kupiga magoti huku akiwa anatapika damu, maana ngumi ambazo zilikuwa zimetandikwa zilionekanika kuwa nzito sana kuliko hatari yake ilivyokuwa inaweza kuhimili. Max alikuwa anamsogelea taratibu mwanaume huyo, hali ambayo ilionyesha hatari sana yeye kuweza kuimaliza kazi yake haraka sana. Mwache bwana mdogo huyo, mimi ndo nina shida nawe hapa. Sogea ujaribu bahati yako kwa dakika 3, na kama ukishindwa kuzihimili basi nitakuua. Wewe hapo ndo ambao unanipa mimi muda wa kujilinda. Max alicheka sana akiwa anamsogelea Bilali kwa mahesabu makali mno. Huyo ndiye mwanaume ambaye alikuwa amefika hapo, na huo ulikuwa ni muda wao mzuri zaidi wa kuweza kupimana mabavu. Hatua zao wote walizikutanisha katikati ya barabara ambapo wote walizunguka na mateke makali ambayo yalitoa kwenye shingo zao, na kila mmoja akionekana kuyasikilizia maumivu haswa, maana walikuwa wamekutana wanaume wawili ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana kimapigano. Bilali akadunda chini huku akiwa kama anaruka sarakasi ya mbele, ila Ilikuwa danganya toto tu, maana hakuenda bali alisimama, ila kwa bahati mbaya sana Maxi akawa ameingia kwenye huo mtego ambapo alishia kupiga hewa akakutanishwa na buti la taya na likumfanya arudi nyuma, lakini hakurudi kijinga bali aliudaka mkono wa Bilali ambao alimvuta upande wake na kulipitisha goti lake kali sana kwenye kifua cha mwanamume huyo, na kila mtu akadondokea upande wake huku akiwa anajishika kwa nguvu. Famasiala nini? Wote wakachoma visu vikali sana kwenye viuno vyao, huku vijana wa Bilali wakiwa wamekaa pembeni, kila mtu akiwa anasikilizia maumivu makali, wakiangalia wazee wa kazi wanavyoitendea haki sanaa mapigano, huku wao wakionekanika kama walikuwa wameingilia sheria ambayo haikuwa yao. Namna watu wao walivyokuwa wanavizungusha visu vyao, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba kuna mmoja ambaye angepona hapo. Ilichukua dakika 15 wakiwa bado wanapigana vibaya sana bila kupumzika. Kila mtu alikuwa na maumivu kwenye sehemu yake ya mwili mpaka pale ambapo Maxi alifanikiwa kuweza kukifikisha kisu kwenye shingo ya Bilali. Lakini naye mwanaume mkono wa kushoto alikuwa ameweka kisu chake kwenye sehemu ya siri ya Maxi. Wakaangaliana kwa dakika nzima, kisha kila mtu akaitoa silaha yake na wakasogea pembezoni mwa barabara ili wazungumze sasa, baada ya kupokeana kwa kuweza kutambuana kwa uzuri kabisa. Kuna sababu gani ambayo imekufanya wewe uhitaji kuniona hapa? Hutaki hata tutambuane japo kwa majina tu ndugu yangu. Maxi, Bilali. Nakusikiliza. Unaonekana ni mtu ambaye hupendi kupoteza kabisa muda wako. Namchukia sana mtu ambaye anautumia vibaya muda wangu na msaliti. Hao ndio maadui zangu wakubwa wawili kwenye maisha yangu. Unaonekanika kuwa makini sana, mbona unakuwa mzembe sana kiasi hicho? Huoni kama unaweza kufa kirahisi sana na hiyo? Inawezekana, ila huyo akuja kuniua alitakiwa awe amejipanga sana kwa sababu atawatoa sadaka watu wengi sana. Wakija watu wawili wenye uwezo kama wangu, si watakuwa vizuri tu? Bilali akatamka huku akiwa anatoa kinywaji kwenye koti lake na kunywa kidogo kisha akamrushia Maxi. Sio rahisi sana namna hii. Kama nataka kuniua, linakuwa ni swala la kuishi na kufa, hivyo siwezi kabisa kupigana kirahisi rahisi namna hii. Kama ningelikuwa na ile shoka kwenye mkono wangu, wale vijana wako wawili wale walikuwa wanakufa kwa dakika mbili tu, kwa jinsi walivyokuwa ni wazito. Lakini pia hata sidhani kama ungelikuwa umekaa kwa amani mpaka sasa hivi. Ila nikiri kwamba wewe ni miongoni mwa watu hatari sana ambao mimi nimewahi kukutana nao. Kuna watu wana uwezo zaidi yangu na miongoni mwao ni watu ambao tunaenda kupambana nao. Unamaanisha nini? Hii ndio sababu ya kukutana na wewe hapa, kwa sababu wote tuko kwenye safari moja ya kuweza kumpoteza Dennis Kijazo. Sasa nimekuelewa vizuri. Umejipangaje juu ya hilo jambo? Kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba wengi hatutaweza kuishi bali tutakufa, hivyo huu mlima nadhani unaweza kupanda peke yako. Kila mtu ananiambia habari za kufa, kwani umejuaje kwamba mtakufa? Ni jambo ambalo niliogopa sana baada ya kulisikia kwa rais mwenyewe kabisa, hata mwenyewe akiwa hana uhakika wa maisha. Unataka kuniambia hata mwanaume wa kazi kama wewe unaogopa kufa pia? Hakuna binadamu ambaye haogopi kufa, hasa pale ambapo unajua kwamba kila nafsi lazima ilambe mchanga. Kuna muda waga nafikiria aina ya kifo ambacho nitakufa, basi najikuta naogopa sana. Kuna muda uoga ni muhimu sana kwa sababu unakusaidia kwenye kuchukua hatua stahiki na kuweza kujihami kwa kila hali ambayo inaweza kuja mbele yako. Nadhani Mheshimiwa Rais alikuambia kila kitu kuhusu kiongozi na muasisi wa harakati hizi, lakini pia alikupatia taarifa juu ya jambo hili, hivyo ilikuwa imebakia mimi na wewe tu kuweza kuonana ndipo tuanze rasmi kazi. Ila jambo hili ni nyeti sana na hautakiwi kumhusisha mtu yoyote yule, hata kama unamwamini kiasi gani. Max alitaka kuongea kitu ila alimezea tu baada ya kugundua kwamba alikuwa amesharopoka kwa Brandina. Alijua kama akikili hilo jambo wazi basi huenda watu hao wangeweza kumuua mrembo huyo, hivyo alitakiwa kuweza kutafuta muda mzuri zaidi wa kuweza kutekeleza hilo jambo. Nalielewa hilo, ila nadhani kwamba kuna watu ambao inabidi tuanze nao kwanza. Nani? Gavana wa Benki Kuu, bila kumsahau Madilu Mpaganzi ambaye ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa nchini. Hao wanahusikaje na haya? Ndio watu ambao wamewekeza makubwa sana kwa Dennis Kijazo na ndio ambao wanaonekanika kuwa watu wake wa karibu zaidi. Umewezaje kujua haya? Siku ile wakati mnakuja kule kwenye ule ukumbi ambao mlikuwa mmekosa kufa, ndiko ambako nilifanikiwa kuweza kuyajua haya yote baada ya kumhoji mlinzi mmoja pale getini. Huyo mjinga ndio maana ana kiburi sana, kwa sababu anajua kwamba ana watu wengi sana ambao wanamzunguka nyuma yake. Kwa hiyo tunaanza na nani? Tuanze na gavana benki kuu kwa sababu huyu Atatusaidia sana kuweza kuzipata pesa za Dennis ambazo zipo hapa Tanzania kirahisi sana. Wazo zuri sana. Na baada ya hapo kitaendelea nini? Huyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba anapotea kimya kimya bila kuacha ushahidi wowote ule. Na moja kati ya kazi ambazo atatusaidia ni kujua alipo gavana mwenzake ambaye amepita. Maelezo ya Max yakamshtua sana Bilali. Unajua kuhusu gavana kuwa hai? Unapokuwa kwenye kazi kama yangu, unakuwa ni mtu ambaye una taarifa nyingi sana karibia nchi nzima. Utofauti wangu mimi na wewe ni kwamba wewe ni komando na kazi yako kubwa ni kuweka ulinzi. Lakini tofauti na mimi ambaye nipo kwenye shirika la ujasusi kwa sababu kazi yangu mimi ya kwanza ni kuweza kukusanya taarifa, hivyo hautakiwi kabisa kushangaa mimi kuwa na hizi taarifa. Huyo mtu mpaka anakupa hizo taarifa, mlikuwa mnafahamiana? Haiwezekani adui akupe taarifa hizo bila hata ya kuwa na sababu nyuma yake. Kuna kitu naomba nimsaidie akifa. Nini hicho? Kumleta dada yake ambaye anabaki. Una hakika utalifanikisha hilo? Ndio. Kama utahitaji msaada wangu, utawasiliana na mimi kwa namna ambayo itakufaa wewe. Shukrani sana kwa hiyo heshima. Kwa hiyo kazi inaanza kufanyika lini na inafanyikaje? Kesho mimi nitaenda kumtafuta huyu mwanamke ambaye niliahidi kwamba nitamlinda, kwa sababu unaona kama naye pia yupo kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kuuliwa na watu. Lakini wakati ambao mimi nitakuwa niko huko ndio muda ambao nyie mtautumia kumkamata governor, na siku moja baada ya nyie kumkamata mimi nitakuja na mheshimiwa rais ili tufanye kikao cha pamoja. Kwenye kikao hicho kutakuwa na watu wengine. Inawezekana ikawa hivyo, maana sijajua mipango ya mheshimiwa ipoje. Tunatakiwa kutumia eneo ambalo ni bandia ili kupima imani ya hao watu ambao atakuwa nao, maana kuanza kumwamini kila mtu mapema sana hivi itakuwa ni hatari sana kubwa sana kwetu. Hivyo nitakutumia namba, nitakuja na tukiwa hapo tutafanya mazungumzo ya pamoja na kumweleza rais mipango yote ili tujue tunaanzia wapi na kuishia wapi. Hilo nimekuelewa. Kuna jambo jingine unataka kuniambia? Mheshimiwa amekufa akiwa ameacha familia, japo ni kwa siri kubwa sana, ila tunapaswa kuweza kuilinda, na hili naona ni jukumu ambalo mimi nimeachiwa binafsi. Una hakika hautahitaji msaada? Ya, kwa sababu wewe kwa sasa hivi una kazi kubwa tatu. Kwanza kumlinda rais, pili kumlinda mwanamke ambaye unaonekana humfahamu, lakini tatu ni kujilinda wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni muhimu sana. Hivyo kwa namna yote ile hakikisha kwamba unakuwa salama, na ukihitaji msaada muda wote ule basi niambie. Nimekuelewa, ila nikikuangalia ni kama vile bado una jambo unataka kuniambia. Bilali alikuwa ameanza kunyanyuka, lakini maneno hayo yakamfanya arudi tena chini kukaa. Ni kweli, lipi hilo? Kuna mtu mwingine ambaye yupo ndani ya huu mpango, ila ni mtu wa siri sana. Lakini naye pia tunatakiwa kuweza kukutana naye kwa sababu bosi kwa maelezo ambayo alikuwa ameacha ni kwamba mtu huyo ana maelezo ya muhimu sana kuweza kutupa ambayo yanaweza kutusaidia sana kwenye hili, ila ni mtu ambaye utambulisho wake hautakiwi kabisa kujulikana. Hata baada ya kutupa taarifa hiyo, inatakiwa tufanye kama hatukuwahi kabisa kukutana naye. Ndio maelezo alivyokuwa anasema. Nani huyo? Maelezo nataka niende huko Mkuranga. Ndiko anakoishi au? Hapana. Inatakiwa niende huko ili niweze kumfahamu mtu huyo, kisha nirudi huko mjini kuja kumtafuta. Nahisi bado sijakuelewa vizuri. Kuna alama ambazo nilikuwa nimepewa. Kupitia alama hizo nitafanikiwa kuweza kumpata mhusika. Inasemekana kwamba kuna mzee mmoja ambaye anatumia alama ya kunguru kama utambulisho wa kwake na ni maarufu sana huko. Huyo ni mtu ambaye amewahi kuwa ni rafiki mkubwa sana wa bosi, hivyo kupitia yeye ndiye ambaye atatufanya tuweze kukutana na huyo mtu ambaye yeye pia maelekezo yake yanahitaji sana kuweza kukamilisha hii kazi. Rais anajua hili? Hapana, kuna mambo ambayo sijamwambia bado, ila nimekuambia wewe kwa sababu sikupata naye muda wa kutosha, na naamini kwamba siku ya kikao tutaongea kila kitu tukiwa tuko pamoja. Huko unaenda lini? Tupo nyuma muda sana, nitakuwa naenda sasa hivi. Mwanaume akaongea akiwa ananyanyuka na hata Max alinyanyuka. Wanaume hao wakapeana mikono na kutakiana heri, kisha kila mtu akawa ameingia upande wake. Asa msikilizaji wangu, hebu tunyapie nyapie mpaka pande hizo za Mkuranga. Kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ni ya kifahari eneo hilo, kwa sababu ilikuwa tofauti sana na nyumba zingine ambazo zilikuwa zimezunguka eneo hilo. Kwenye nyumba hiyo alikuwa anaishi mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Awesu Hashim, lakini jina lake la umaarufu sana lilikuwa ni Mr. Eagle, ikiwa na maana ya tai. Mzee alifahamika sana kwa jina hilo kwa sababu kwenye miaka yake ya utafutaji alikuwa mtu ambaye hakuwahi kabisa kuchezea fursa hata moja, yani kila fursa ambayo ilikuwa inakatiza mbele yake basi alikuwa anapita nayo kama ilivyokuwa inatakiwa. Kutokana na jambo hilo, Watu wengi walikuwa wameanza kumfananisha sana na ndege aina ya tai kutokana na kwamba ndege huyo hakuwa akiacha mzoga wote ule popote ambapo angepita, hivyo maisha yake yalifanana sana na jamii hiyo ya ndege, na ndipo jina hilo lilipokuwa limezaliwa. Na kutokana na kuwa maarufu sana, watu waliamua kumbatiza jina hilo, na yeye hakuwa na namna zaidi ya kuweza kulikubali na kuendelea kulitumia. Eneo hilo alikuwa anaishi na familia yake pamoja na walinzi wake, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamedumu ndani ya jeshi kwa muda mrefu sana. Hivyo serikali ilikuwa inamgharamia kwa kila kitu juu ya ulinzi wake. Akiwa ndani kwake amelala, alihisi kama vile amesikia milio ya mbwa akibweka, ila kukawa kimya, hivyo akapotezea tu, lakini kama angejua basi alitakiwa kuchukua tahadhari mapema sana kabla hajachelewa. Nje kulikuwa na wanaume wawili ambao walikuwa wanaingia ndani ya hilo eneo kwa kuruka ukuta. Walitumia dakika mbili tu kuweza kuua walinzi wote, kisha wakawarushia mbwa gesi kwenye banda lao ambayo iliwafanya kubweka kidogo tu na kupoteza maisha. Wanaume hao walivunja mlango wa nyumba hiyo na kuiteka familia nzima wakiwa na silaha za moto mkononi. Kitu ambacho walikitaka kutoka kwa mzee huyo ilikuwa ni kuwatajia huyo mtu asili ambaye alionekana kuwa na dili sana, na alipokuwa amejaribu kukataa juu ya hilo, walimuonesha mfano kwa kumua mkeo kwa risasi nyingi sana kichwani, kisha wakatoa onyo kwamba wangefuata watoto. Hakuna namna zaidi ya kuweza kuambia ukweli watu hao na kila ambacho alikuwa anakijua ili kuweza kuilinda familia yake, lakini licha ya kuweza kuongea ukweli ambao alikuwa anaujua, bado watu hao waliua familia yake yote pamoja naye mwenyewe, ambapo walimchoma visu vingi sana na kumwacha akiwa anahangaika, huku akiwa anaweka kwamba kwa namna yoyote ile kwa maeneo ambayo walikuwa wamemchoma, hata angefanyaje basi asingeweza kabisa kupona. Ilimchukua saa moja tu pekee Bilali kuweza kufika ndani ya eneo hilo. Alikuwa kwenye gari kwa mwendo wa kasi sana akiwa mwenyewe, ila alipunguza kasi ya gari hiyo sababu ya kupishana na gari ambazo zilitokea eneo ambalo alikuwa anakwenda, tena zikiwa zipo kwenye kasi kubwa sana. Alishtuka sana, jambo hilo lilikuwa ni ishara mbaya sana kwamba huenda alikokuwa anakwenda hakukuwa kwema kabisa. Mwanaume baada ya kufika getini alishangaa kukuta geti lipo wazi. Alichomoa bastola lake kiunoni na kuingia kwa mahesabu makali sana, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya sana kwake, walinzi walikuwa wamechinjwa vibaya mno. Alikimbilia mpaka ndani ambako alimkuta mzee ule Awesu akiwa anahangaika sana. Umechelewa sana Mzee alikuwa anatoa maneno kwa mateso sana, huku maneno yakiwa yanagoma kabisa kutoka. Mzee, unaweza kunitajia jina? Dokta. Dokta yupi? Bilali alikuwa anamtikisa ili asije akapoteza maisha kabla hajamtajia jina. Daktari mkuu. Alitamka kwa shida sana maneno yake, na muda huo huo nafsi yake iliacha mwili. Bilali alibaki akiwa ameganda sana, akiwa anawaza ni daktari mkuu yupi sasa huyo, maana nchi ilikuwa na madaktari wakuu wengi sana. Kumbukumbu zake zikampeleka mpaka siku za nyuma, wakati ambao bosi wake alikuwa hai. Mkuu wa majeshi alikuwa daktari wake, lakini alikuwa akipenda sana kwenda kutibiwa Muhimbili. Baada ya kuunganisha hizo doti zake, aligundua kwamba mtu ambaye alikuwa anatakiwa hapo alikuwa ni daktari mkuu wa Muhimbili. Oh shit. Alitamka kwa sauti akiwa anaangalia saa yake. Muda haukuwa rafiki sana kwake. Alitoa simu yake mfukoni na kuitafuta namba ambayo alikuwa ameificha sana. Simu hiyo iliita na kupokelewa na mtu ambaye alikuwa ametoka usingizini. Max, uko wapi? Nyumbani. Nenda nyumbani kwa daktari mkuu wa Muhimbili haraka sana, kuna watu ambao wanahitaji kumuua muda huu. Nipo mbali, nitajitahidi kuwahi. Wewe wahi haraka sana huko, unaweza ukayaokoa maisha yake. Kinaendelea nini? Max, wahi haraka sana, tupo nje ya muda na kuja huko nitakueleza kila kitu. Roger that. Simu ilikatwa. Mwanaume alivaa ndani ya sekunde kama 30 tu akawa tayari kutoka humo ndani. Bana, aliingia kwenye gari yake na kutoweka kwake haraka sana kuelekea nyumbani kwa daktari huyo ambaye alikuwa ni maarufu sana, hivyo hata kwake kulikuwa kunafahamika sana na watu wengi. Akiwa kwenye gari alikuwa na mawazo mengi sana, hakuwa akielewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kutokea kule ambako Bilali alikuwepo, mpaka kujua kwamba daktari mkuu alikuwa hatiani kuuawa.
Mwanaume alitembea na gari kwa kasi ya ajabu sana, ambapo alitumia dakika 15 tu pekee kufika sehemu ambayo ilikuwa ni nyumbani kwa daktari wa hospitali kubwa zaidi nchini. Alipaki gari yake mbali sana na kuifunga vizuri. Mwanaume akasogea kwa kasi sana na kuparamia ukuta ambao alirukia ndani na kutua kama paka bila kupiga kelele, huku kwenye mkono wake akiwa ameshika bastola vyema sana. Alishangaa baada ya kugundua kwamba humo ndani walinzi wengi sana walikuwa wamepigwa risasi, lakini pia alishangazwa na namna jinsi daktari huyo alivyokuwa analindwa na watu wengi sana. Alikimbilia ndani haraka sana, lakini alichokiona kilikuwa kinatisha. Daktari huyo alikuwa ameuliwa na binti zake wawili, lakini mabinti wote walikuwa uchi na ilionekanika kwamba muda mfupi walitoka kubakwa. Max alisikitika sana kuwafunika kwa shuka ambalo lilikuwa alikuwa pembeni yao. Alitoa simu yao na kupiga namba Bilali. Umefanikiwa kuwapata? Too late brother. Wameua familia nzima. Ndani ya hizi dakika zisizozidi 20. Yeah. Nakuja sasa hivi hapo. Bilali akawa ameongea kinyonge sana akiwa anaikata simu. Na dakika 20 zingine ambazo zilikuwa zinafuatia, mwanaume alikuwa anaingia ndani ya eneo hilo kwa kasi ya ajabu sana. Aliruka kwenye gari bila hata kuizima na kuwahi ndani, lakini hakuna ambacho angeweza kukiona muda huo. Nini kinaendelea na daktari nani? Wakati nafika kule nimepishana na gari ambayo ilikuwa imetoka kwa yule mzee, na baada ya kuingia ndani nimekuta hali yake ni mbaya sana, huku yeye akiwa kwenye hatua za mwisho kabisa za kuyapigania maisha yake. Ndipo akafanikiwa kuniambia kwamba daktari ndio mhusika mwenyewe ambaye mimi nilikuwa natakiwa kukutana naye, kisha akafariki. Nilishtuka kwa sababu nilikuwa nimepishana na watu waliokuwa wameondoka na gari kwa kasi sana ndani ya eneo lile. Hivyo nikawa nimeamini kwamba lazima safari yao ingelikuwa ni kuja kwa huyu mzee, na ndio maana nikawa nimekutaka uwahi. Kama ni hivyo basi walikuwa ni wengi, ila walikuwa wamegawana majukumu. Hakuna namna dakika 20 zitoshe kufika hapa kutokea Mkuranga. Hivyo ni lazima kuna watu ambao walikuwa wako huku na ndio ambao wametekeleza yote. Ndio maana nilikwambia kwamba Max, hao watu ni hatari sana na wana watu kila mahali. Awali walijuaje kama wewe utakuwa Mkuranga? Inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anatusikiliza maongezi yetu Max. Unamaanisha nini kusema kwamba kuna mtu alikuwa anatusikiliza? Kwa sababu ile jambo hakuna mwanadamu ambaye alikuwa analijua zaidi yangu mimi, na leo nimekuambia wewe tu, sasa unahisi wamejuaje? Hiyo kauli ikamshtua sana Max. Mwanaume akavuta kumbukumbu zake vyema sana, na baada ya kutoka kuongea na Bilali hakwenda sehemu yote ile zaidi ya kwake ambako alimkuta Blandina akiwa amelala kama kawaida, maana alikuwa ameanza kuishi wote na hakutaka kumsumbua mwanamke wake. Alichukua simu yake na kwenda chooni ambako alifanikiwa kumpigia Mheshimiwa Rais. Hello Mheshimiwa. Ndio Max, ni usiku sana, umekutana na mwenzako? Ndio, tumefahamiana bila shida, ila kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza bosi. Na kusikiliza. Kuna mtu ambaye ameongezeka kwenye hili na Bilali ameenda kuongea naye. Nani huyo? Nasikia anatumia alama ya kunguru, anapatikana huko Mkuranga. Nadhani kwamba kesho nitakuwa na taarifa zote. Sawa, kuwa makini sana, kama kutakuwa kuna jambo jingine utanijulisha eh? Sawa mheshimiwa. Mwanaume alikata simu hiyo na kurudi kitandani kulala, ambapo aliweka earphones kwenye masikio yake. Hiyo ilikuwa ni kama alarm kwake pale ambapo mtu angepiga, na hakutaka Blandina ajue lolote ile usiku huo. Alivyokuwa anafikiria yeye haikuwa hivyo. Blandina hakuwa amelala, bali alikuwa macho kabisa anaangalia kila ambacho kilikuwa kinafanyika humo ndani. Unaona bana? Basi Maxi nyumba yake haikuwa salama kama alivyokuwa anahisi yeye. Kumwamini mtu kupitia uchi wake kulikuwa kunaenda kumponza vibaya sana. Nyumba ilikuwa imetegwa vina sauti kila kona, kiasi kwamba kila sehemu ya muhimu ambayo angeweza kuitumia kufanyia mazungumzo kulikuwepo kifaa kimoja. Hivyo hata wakati anatoka kwenda chooni Blandina alisikia kila kitu, lakini kuna watu ambao walikuwepo upande wa pili nao pia walikuwa wanasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Baada ya kulitambua hilo, watu ambao walikuwa wamesambazana kila kona waliwahi huko na kutekeleza mauaji hayo, kama ambavyo Bilali alikuta hali jinsi ilivyo huko. Hata wakati ambao Bilali anampigia simu Maxi kwamba awai nyumbani kwa yule daktari Blandina na watu wake walikuwa wanasikia kila kitu. Na baada ya Max kuondoka, mwanamke huyo alinyanyua simu yake na kupiga. The man is on the way. Finish that task immediately, ASAP, as soon as possible. This man is very very dangerous. Never play on his way. Akimaanisha kwamba mwanaume yuko njiani. Malizeni hiyo kazi haraka sana iwezekanavyo. Huyu mwanaume ni hatari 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 yazi. Hakika msicheze katika njia zake. Ilikuwa ni sentensi ya msisitizo sana kutoka Blandina kwenda kwa hao watu, akiwapa tahadhari juu ya huyo mwanaume wake kwa sababu hakutakiwa kabisa kuwakuta, maana hakuna ambaye angetoka huko salama. Kosa kubwa la Max ilikuwa ni kupiga simu kwa rais usiku huo na kumpa hiyo siri ambayo ilitakiwa kubakia yao wao wenyewe na Bilali mpaka pale ambapo kulikuwa kuna ulazima wa rais kujua. FUSK. Max alitamka kwa hasira sana baada ya kutoka kwenye kumbukumbu hizo zake. Mawazo yake makubwa haikuwa kwa Blandina kabisa, na wala hata kufikiria kumwazia huyo mwanamke jambo baya, ila alihisi kwamba huenda ile simu yake ambayo alikuwa anaipiga kuna watu ambao walikuwa wameihack na ndio hao ambao walikuwa wanaweza kumsikia, japo hakutaka kabisa kuliweka hilo wazi. Huyu kwetu angelikuwa ni mtu muhimu sana, na nimefanikiwa kuipata CCTV kamera nyumbani kwa yule mzee, hivyo tutawajua tu walikuwa wameenda pale, maana ile nyumba ilivyokuwa imekaa ni ngumu sana kuweza kujua kama kuna kamera kwa sababu zimewekwa ndani ya taa za umeme, hivyo nahisi hata wao pia baada ya kufika pale hawakulijua hilo. Ila kwa hapa hatuwezi kabisa kuzipata, maana ni nyumba ambayo inajulikana kuwa na ulinzi mkubwa sana, hivyo lazima wangelikuwa kwa makini sana. Bilali akatamka maneno hayo akiwa anakagua mwili wa daktari huyo. Kipi kinafuata kwa sasa? Hatuna namna zaidi ya kuweza kutumia kile tulichonacho, ila nina imani kama tukiwapata hawa ambao walikuwa wameenda kwa yule mzee, basi tunaweza kupata chochote kile chenye mwingiliano na hiki. Nadhani kesho una kazi ya kwenda kumteka gavana wa benki na wenzako, hivyo hili jambo niachie mimi. Max aliongea huku akiwa anahitaji mkanda huo wa kamera. Kazi utaifanya wewe, lakini nitakutumia picha na majina na taarifa zao. Na mtaalamu sana wa mitandao pale, nataka nikawapekue vizuri hawa watu niwajue kiundani, kisha kesho ukamalizana nao wakati naenda kwa gavana wa benki kuu. Wanaume walipeana mikono, kila mtu akaingia zake kwenye gari yake na kutoweka, maana kulikokuwa kunaendelea ilikuwa ni kesi ya polisi hiyo, na ingelikuwa ni hatari sana kama wangeweza kukutwa eneo hilo. Mpango wa kwanza wakiwa pamoja ulikuwa umeferi vibaya sana. Max safari yake mpaka kufika nyumbani kwake tayari kulikuwa kumeanza kupambazuka, hivyo wakati anaingia ndani kwake hakumkuta Blandina zaidi mwanamke huyo kuacha ujumbe kwamba alikuwa amewahi kazini, hivyo haikumuumiza sana kichwa, ila alikaa chini na kuanza kufikiria kwa namna lile jambo lilivyokuwa limefanyika. Hata yeye mwenyewe alianza kupoteza kabisa imani na kuamini kwamba hakuna mahali ambapo palikuwa pana salama ndani ya nchi, bali ilikuwa inahitajika kuchukua tahadhari kubwa sana kila sehemu, maana watu ambao walikuwa wanawategemea kwamba wangeweza kujitokeza hadharani baada ya wao kufanya hayo matukio hawakufanya hivyo, ila wao walijikuta ndio wanajulikana na kuanza kuonekanika hadharani, jambo ambalo lingelikuwa ni hatari kubwa sana kwao. Msikilizaji, kilichotokea hapa ni kwamba muda wangu umeniishia katika sehemu ya 9, ila nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa katika sehemu ya 10 tupate kumalizia msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, director ni kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye anasimamia vyema kabisa kuwakilisha nyuma maiki kukujuza kila kilichoandikwa. Sawa, mpango wa kwanza wa Max na Bilali wakiwa pamoja umefeli vibaya mno. Na bado Max akili haimjii kabisa hata kufikiria kwamba mwanamke aliye naye ndani ndo nyoka ambaye anang'ata na kupuliza. Hilo swala halifikiri kabisa. Ilikuwaje? Watu waweza kushinda au wataweza kumgundua Blandina kwamba ni mtu anayemuuza, na kama akigundua atachukua maamuzi gani? Mtoto mwenyewe mrembo huyo, kalisi kama mamake, tunakumbuka historia yake. Mamake alikuwa mzuri afu vyakula si vinazidi, Afu kawa mzuri afu kawa mzuri tena yani. Alafu anajimilikisha kiulaini tu kwa mtaalamu. Mtaalamu anajua kwamba mambo fresh ya oya nini shega, kinachomkuta sasa ndo kama hicho. Na bado atakufa kwa sababu ya hiyo hiyo, lakini sasa kama atakufa kwa sababu yeye tumeambiwa kwamba anatakiwa kuwa hai mpaka mwisho, kwa sababu yeye ndo akucheza ile mechi ya mwisho kabisa katika kamari hii ambayo inachezwa na watu wawili, rais pamoja na rais mstaafu, wakati rust kadi kwa upande wa rais akiwa ni huyu jamaa kuitwa Max. Atamaliza vipi mchezo kumalizia kadi ya mwisho tutajua msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza. Baada hapo tutakuwa na msimu wa pili ndani ya SMX App na kuna upata sasa hivi bila kusubiri. Tukutane sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza simulizi yetu Jiji la Kamari. Ciao.